Kitunzi, naomba unisamehe sana kwa lawama nilizokupa ambazo hukustahili na kukufukuza nyumbani.
Usijali mjomba. Siku zote uongo hutengana na ukweli. Hatimaye umefahamu ukweli sasa.
Ni kweli binti yangu, kwa sasa upo huru kuja nyumbani. Sina kinyongo na wewe.
Sawa mjomba, nashukuru.
Sawa.
Hakika mpango wangu umetimia. Lazima nirudi kwa Pepeyu ili kazi iendelee.
Salawe, hivi lini utatulia nyumbani na familia yako?
Hali ya usalama ndani ya himaya kwa sasa ni ndogo, nadhani unafahamu. Hivyo siwezi kukaa muda mrefu kama unavyohitaji wewe.
Hata kama mimi ni mkeo, eh? Na nina haki ya kuwa na wewe pindi ninapokuhitaji.
Kaa kimya. Hii ni kazi yangu na ndio inayokupa kula mpaka unapata muda wa kuongea hizo ngonjera zako.
Licha ya kula, pia kuna mambo muhimu ya kifamilia ambayo yanahitaji uwepo wako.
Sina muda huo, hapa kazi tu.
Sawa, safari njema. Yaani wewe kila siku chifu asubuhi, chifu jioni, chifu. Wakati chifu yoyo ana mke wake. Jamani mimi maisha haya nimeshayachoka. Ukija huku chifu, ukija huku kimungu, ukija huku yani mambo tafarani. Nitaishi hivi kama mfungwa mpaka lini? Nimechoka, yani nimechoka kabisa na hii himaya, nitaondoka.
Amani iwe kwako chifu.
Na kwako pia. Karibu mlinzi wangu, kiongozi wa amani.
Asante chifu. Chifu, kuna taarifa ya uvamizi.
Wapi umetokea?
Usiku wa jana kuamkia leo kumetokea uvamizi katika himaya hii.
Wamekamatwa?
Hapana. Kutokana na umahiri wa sisi walinzi, tumegundua kuwa aliyefanya uhalifu huu ni Binti Siwa.
Yuko wapi kwa sasa?
Binti Siwa kwa sasa, kutokana na taarifa kutoka kwa walinzi wengine, zinadai kuwa binti huyo amehifadhiwa kwa mtabiri.
Kwa mtabiri. Na maana sasa hivi twende tumfuatilie, tumkamate huyo mtu tumlete hapa.
Amani kwenu Wanambwigo.
Na kwako pia. Askari, ingia ndani kamtafute. Askari, kamata huyo.
Kalinga, Chite, nadhani ile siku leo imewadia,
Siku gani hiyo Kimungu?
ile siku ya kikao kwenda kumwambia chifu. Sasa leo mimi na wewe tunaenda kwa chifu kumwambia aitishe kikao haraka iwezekanavyo, na akitugomea tu atalipa gharama zote.
Hii maya sasa inaenda kuwa ya kwetu. Ni mwendo kwa manyua manyu, kifo cha chura mguu mbwa tunawabwekea tu.
Punguza jaziba kijana wangu, hii imeisha. Sawa Chite, tunaenda kuwa watawala na kutegemea binti yangu.
We Chite, si tunaongea muda wote huo. Wewe mbona uchangii mada yoyote ile? Umekaa tu kimya. Au ndio bado unafikiria mapenzi? Au ni kipi ambacho unakifikiria wewe kutangusha sisi au ni nini ambacho unakifikiria mpaka sasa?
Mwakalinga, ukiongea inatosha, sio lazima wote tuongee. Alafu sihitaji kufuatiliwa katika maisha yangu.
Mwakalinga, hii mada kila siku mbona ishi? Mbona unapenda kumsumbua Chite? Sasa sitaki tena kusikia hii habari hapa. Binti yangu, nakutegemea. Nenda kufanya kazi yako, mimi naye twende sasa hivi. Chifu, naona unashangaa sio kuwa mahali hapa eh? Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Kwa nini unafanya mambo bila kutushirikisha?
Nikushirikisha wewe kama nani?
Unajisaulisha eh? Ina maana hujui mimi ni kama nani hapa kwenye himaya? Mimi ni mtu mwenye nguvu sana. Sasa unakumbatia maovu. Nataka uitishe kikao mara moja. Nataka nimuumbue yule binti. Watu wote kwenye himaya wajue kwamba ni nyoka. Nadhani umenielewa. Sina muda wa kupoteza. Sisi tunaenda.
Nimeitika wito wako Kwege na kusikiliza.
Zizo, na muda mrefu sasa sijakuona. Ulikuwa wapi?
Mimi nadhani ungeniambia ulichonitia hapa. Maswali nilipokuwa ni mambo yangu binafsi na wala ya kuhusu.
Lakini tambua kuwa nakupenda. Naumia kama kuna kitu nakuuzi. Naomba tu niambie ukweli.
Sikia Kwege, na mambo mengi na ni muhimu, yananiumiza sana kichwa changu. Wala sihitaji kuwa katika mahusiano kwa sasa. Labda nikutakie tu siku njema.
Jamani, Siwa amekamatwa na chifu. Na hapa ninavyoongea, kesho kuna kikao. Kimungu anataka mzalilishe Siwa. Sijui tutafanyaje kwa hili.
Dizonga, tunafanyaje kumuokoa Siwa katika janga hilo? Hili swala limeshakuwa la moto sasa. Mimi naona tumtoroshe. Tena ikiwezekana usiku wa leo.
Hapana. Kwa ulinzi wa pale kwa chifu inakuwa ngumu sana kumtorosha Siwa. Naombeni mniachie mimi, nitalifanyia kazi.
Sawa Chite, tunakutegemea wewe.
Tunaweza tukaenda.
Chief, leo ndo ile siku ambayo nilikwambia nitakudhihirishia kuwa binti ni nyoka. Sasa basi, nahitaji ruksa yako tu hapa.
Ruksa gani unaitaka wewe wakati mwenyewe ulikuwa unaweza kudhihirisha kwamba huyu ni nyoka? Muonyeshe tumuone sasa.
Sawa, hakuna shida, fanya kazi yako.
Chifu, kuna mauaji yametokea.
Mauaji gani tena huko?
Kuna mwana himaya mmoja wa himaya yetu ameuawa katika mazingira ya kutatanisha.
Chifu, hii ni mipango ya kimungu ili atuchafue mimi, mtabiri pamoja na binti Siwa.
Hapana, sio kweli chief. Mimi nimekuja hapa kukudhihirishia wazi kuwa binti ni nyoka, na watu sio watu wazuri pia kwenye hii himaya. Kwa kuwa naona ili swala lijenda sawa.
Tutarudi mara nyingine.
Ipo siku utajua, na siku ya kujua ndio siku ya kuwafanya kwa bandua tu.
Binti, inuka na kuruhusu nenda. Nimeona ukweli wa mambo. Mtabiri na mponyaji.